Leo dunia imeangalia hatari za mabadiliko ya tabia nchi. Kumeletwa mbinu mbalimbali za kusaidia wanadamu kuweza kuendelea kuwepo, na mojawapo ni hii ambayo tumeletewa na TAWENI, ambayo ni kutafuta namna mbadala ya kupika. Inaweza kabisa tukafika mahali ukawa una chakula huna kuni. Uongo kweli? Kama chakula chenyewe kuni ni shilingi kuni tatu shilingi 1000, tutaendelea hivi mpaka lini? Lakini Tanzania hii tumepata bahati, tuna gesi ya kutosha, na jinsi wanavyoendelea kuitengeneza tutaendelea kutumia gesi hiyo milele na milele. Naomba mtumie hii kama fursa, tusiwe ni watu tu wa kutumia gesi na kununua gesi, tuwe pia tuna vituo vya kuuzia gesi sisi wanawake. Hii ni fursa, muungane hata kwa vikundi, muwe na vituo katika tarafa, katika kata, katika kijiji, hata katika Ruguyo mnaweza kuwa na kituo chenu. Na kama alivyosema mtu wa REA, wanataka pia watu wawe na vituo vya mafuta. Msiache hizi fursa. Mwenyekiti wa UWT, naomba tuweke mkakati wa namna ya kuwasaidia wanawake kuziona hizi fursa na kuzitumia ili tunufaike na maendeleo ambayo yanakuja.
Kwa majina naitwa Venansia Nyaonge.
Watakaofuata watatulia, na kuna wengine mwezi jana tu tumetoa kwa mama ntilie na mama lishe. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu. Daktari Samia Suluhu Hassan ana mpango wa kumtua mwanamke kuni kichwani, hususan wilaya ya Ukerewe kwa jiografia yetu, na imani leo wamesikia hapa visiwa 38. Na nilichofurahi, kiongozi kutoka REA ameniahidi akasema kwa jiografia yako tutaongeza nguvu kuhakikisha mitungi inakuja na tunamtua mwanamke kwa vitendo.
Nimekuja kushiriki kushuhudia shirika la TAWENI linagawa mitungi ya gesi kwa akina mama. Ombi langu kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, mtungi huu unapatikana bure kwa shirika la TAWENI kwa akina mama ili kwenda kurahisisha upishi wa majumbani na kwenye migahawa na kwenye kazi mbalimbali za majumbani. Lakini utakapoisha huu mtungi wa gesi aliopewa mama, serikali ijipange kuweza kuboresha huduma za ujazaji wa mtungi ya gesi kutoka 25,000 ili kuweza huyu mama anayechukua leo mtungi wa gesi aweze kuujaza kwa unafuu zaidi. Ndio ombi langu kwa serikali, kwa sababu mtungi wa gesi unajazwa kwa shilingi 25,000 kwa hapo Ukerewe. Lakini mama huyu aliyepewa leo, je, utakapoisha atajaza na nini? Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, Mama Samia Suluhu aliangalie hilo, huku nakotoka gesi nakojazwa basi ukuwe na unafuu kidogo, ili mama hao waendelee kufanya nini, unapoisha waende kujaza.
Naitwa Ana Sodo. Kwanza nimefurahi sana kupata jiko la gesi. Nilikuwa nikisumbuka kwa muda mrefu sana kupikia kwenye kuni mpaka macho yangu yaishakuwa mekundu. Kwa hiyo leo nimefarijika sana kupata jiko la nishati ambalo litanirahisishia kufanya biashara yangu kwa urahisi sana. Pia kuwapikia watoto wangu kwa wakati mwafaka ili waweze kuhudhuria masomo yao ipasavyo. Yaani kwenye ugumu wa kuni kule maporini, yani kuni zimeisha kabisa. Pia mkaa una bei kali kabisa ambayo kina mama hususan sisi wa vijijini hatuwezi tukahimili bei hizo. Mimi nampongeza sana Rais Samia Hassan Suluhu. Pia namuomba aendelee sana kutukumbuka kina mama katika mfumo huu wa kuendelea kupikia gesi. Pia aendelee kuboresha miundombinu hata tuweze kupata majiko ya umeme kwa wakati.
Kwa majina naitwa Asha Kayaya. Nimepata hili jiko la gesi litanisaidia kupika kwa uharaka na ninafurahi sana kwa huu mpango waliozindua leo. Kabla ya hapa nilikuwa natumia kuni na nilikuwa nachukua muda mrefu na kuchafuka na kuwa na masizi na macho kuuma kwa ajili ya moshi. Kwa sasa hivi nafurahi sana, nitatumia jiko la gesi, sitapata moshi na nitapika vizuri. Ninawakaribisheni sana wakina mama muweze kutumia haya majiko.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mgumbe.
Tunashukuru sana kwa zoezi hili la ugawaji wa mitungi kwa sababu linaenda kuondoa athari ya kutumia kuni, ila tunaomba endapo tumepata haya majiko, gesi hii ikiisha tupate pungufu la gharama la kujaza huu mtungi, kwa sababu familia tunazoishi ni duni, familia inatutegemea pamoja na mandhari mengine. Kwa hiyo tunaomba iwepo pungufu ya gharama ya kujaza huu mtungi kusudi iwe endelevu, sije tukatumia gesi tuliyopewa iliyomo baadaye ikaishiria hapo hapo ikawa ni vitu vya kutunza ndani ya nyumba. Tunaomba ili ombi letu lipokelewe kama wa mama wa Ukerewe.
Jina naitwa Flora Joseph. Furahi kupata hili jiko kwa sababu linatufurahisha kwa kazi nzuri, tunapata kupika haraka na hatuwezi kuhangaika na jiko la kuni, linatuchafua na linaharakisha sana. Ukiwa na shughuli zako unafanya haraka, unapika haraka, unaendelea na shughuli zingine.
Kwa majina yangu Topista China, shukuru sana, namshukuru Mama Samia kwa hili zoezi, ametukumbuka wanawake, ametuona, ametujali, ameona shida zetu. Mama abarikiwe sana. Kabla kupata kwa mtungi hali ilikuwa ni ngumu, maana huku mazingira kukota hata kuni kuzipata ni shida. Lakini leo nina uwezo wa kuamka asubuhi nikaenda kutafuta riziki, nikaja nikapikia watoto wangu. Lakini pia usalama wa afya yangu na mazingira, kumbusha kwamba mama ameanza, tumuunge mkono kwa kutokomeza na kuharibu mazingira, tutumie mitungi ya gesi. Kwa maana kwamba kama mama ameanza basi sisi tuendeleze.